Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaipata jamii yenye usawa, tunaipata jamii ambayo tunasema ina zero unyanyasaji, yani hakuna unyanyasaji wa aina yoyote, kuanzia kwa mtoto wa kike, kwa mtoto wa kiume. Hawa watu wote wanastahili kuwa na haki sawa mbele ya macho ya sheria. Hawawezi kupata haki endapo wanatuletea changamoto zao katika ofisi zetu, alafu sisi tunazigeuza kuwa story na tunaanza kuzigeuza kuwa mada katika vijiwe vya starehe. Kwa hiyo tuko serious kwenye hili na tuko makini kuhakikisha kwamba tunalishughulikia.
Kongamano hili ni mwendelezo wa makongamano ambayo yamekuwa yakifanyika katika miaka 5 mfululizo kwa ajili ya kuwakutanisha wanaume na kuona ni namna gani ambavyo tuna uwezo wa kuwajengea uwezo wanaume kuweza kutatua changamoto zao ikiwepo za kifedha, afya na masuala yanayoendana na hayo. Na mwaka huu tukiwa kwenye kipindi hiki kizuri kabisa kwa ajili ya kupinga ukatili wa kijinsia au siku 16 za upingaji wa ukatili wa kijinsia, basi tuliona ni vyema tuandae kongamano hili ambalo limewakutanisha wanaume kudiscuss masuala mbalimbali ambayo pengine yanapelekea wao kuwa perpetrators kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia, na sasa hivi tumeona pia wao wakiwa ni victim. Kwa hiyo tumekutana ili tuweze kuona hali halisi ya wanaume kwenye masuala hayo, lakini kuiangalia jamii yetu kuwa sehemu salama kabisa ikiongozwa na wanaume ambao ndio vichwa vya familia na akina mama tukiwa tunaunga mkono.
Kumekuwa na mazungumzo mengi na nia au kiu nyingi ambayo imezungumzwa na washiriki kutaka kuanzishwa kwa mfano madawati au vyombo maalum ambavyo vitatumika katika kuwasikiliza wanaume, lakini kutafuta suluhu ya changamoto zao ambazo wanakutana nazo kila siku. Kwa hiyo tumegundua kwamba kwa mfano kwenye madawati kwa mfano ya jinsia yaliyopo polisi hayajawa na nguvu kubwa sana ya kuwasikiliza wanaume, lakini pia vyombo vya habari ambavyo vinasema mara nyingi sana tunazungumza masuala ya ukatili wa kijinsia, yanazungumza zaidi kuhusiana na mwanamke na mtoto, lakini yale ya wanaume hayazungumzi sana. Lakini pia mwanaume kama mwathirika wa mambo mbalimbali ambayo yanamsababisha kufanya masuala ya ukatili wa kijinsia, nao unakuta kwamba hayo mambo au visababishi vya kufanya mwanaume kuwa mwendelezaji wa masuala ya ukatili wa kijinsia yazungumze sana. Kwa hiyo tunafikiria kwamba dawati hili limekuwa na manufaa makubwa kuibua baadhi ya hizi changamoto na mambo ambayo kwa kweli yanawakabili wanaume na ambayo hayajasemwa hadharani, lakini au hayajapatiwa jukwaa la kuzungumzwa au hayajapatiwa chombo maalum cha kuweza kutafuta suluhu ya hizo changamoto ambazo wanakutana nazo.
Wanaume wote wafike ofisi za ustawi wa jamii, kwa sababu tuna idadi sana ya ustawi wa jamii wanaokuja kuripoti matukio ya kikatili wanaofanyiwa, lakini kumbe wangetoa hii taarifa ingekuwa ni rahisi kuweza kuwasaidia. Unakuta kusema kwamba kesi ameleta mwanamke ofisi za ustawi, lakini ukienda kuangalia, ukianza kuchukua maelezo ya mwanaume, unakuta mwanaume ndio amefanyiwa ukatili zaidi, lakini kulingana na mifumo inambeba sana nani? Mwanamke, ndio inayosababisha kusema kwamba iwe hivyo.
Kwamba asilimia kubwa ya umri huu tulionao ni umri wenye changamoto, lakini changamoto hizo inategemea uzipeleke wapi. Tumeona kuna changamoto zinahusu kuzipeleka kwa wataalamu wetu wa dawati la jinsia, na kuna changamoto zinapelekwa kwa viongozi wa dini, na hakika sisi sote tuliopo hapa, hata wazazi wetu walipofikia umri wetu, walipotaka kuoa walikwenda kuozeshwa na viongozi wa dini. Wale ambao hawakubaliana na mambo ya dini walikwenda kuozeshwa katika mifumo ya serikali na mifumo ya kimila.
Hawa jinsia ya kike au wenzetu wanapopata kipato huwa wanataka hii theory ibadilike iwe kinyume chake. Kuna waziri wa mambo ya nje wa Marekani wa kipindi cha nyuma alikuwa anaitwa Condoleezza Rice. Siku moja alisema kwamba America is a big nation. America has got the power and the power means money. Akiwa na maana kuwa nguvu ni pesa. Sasa hawa akina mama wakipata pesa huwa inakuwaga ni shida na mbilinge mbilinge. Mimi nimeoa sasa hivi, lakini kabla ya kuoa nilikuwa na wanawake kama wawili ambao walikuwa na kazi. Ilikuwa ni shida, walikuwa na ajira, wanapata per diem, wanasafiri, wanaenda, lakini ilikuwa ni mtiti ndani. Wa kwanza, wa pili, nikaamua sasa kuanzia sasa hivi sioe mwanamke ambaye ana kazi, aloajiriwa, maisha yako vizuri, furaha na amani.